Nakuuliza swali wewe ambaye unaniangalia na hapa ambao ndugu zangu wako studio, ulianza kutengeneza pesa yako ukiwa na umri wa miaka mingapi? Umri gani wakati unaanza kutengeneza pesa yako mwenyewe? Mwanne.
2007 nilikuwa na miaka mingapi?
Sasa tuza sisi.
Usiseme sasa, useme wewe sema tu umri. Mimi sijasema mwaka gani.
2007.
Sijasema mwaka gani. Wewe
Ndio nahesabu miaka.
Mwanne una shughuli.
Si nilikuwa na umri gani? Sasa sikumbuki. 2007 ndo nimeanza
Ukumbuki miaka yako kwa
Sasa mimi nimekwambia tu ulianza kutengeneza pesa yako ukiwa na umri gani, sijakwambia mwaka gani.
kutengeneza hiyo hela.
Calculate.
20. Miaka 20 ndo nilikuwa nimeanza kutengeneza pesa yangu nilipokuwa nimemaliza mwaka wa nani Advanced Certificate in Journalism pale DSJ, nikaenda Zanzibar kutafuta kazi, nikapata kazi pale Sauti Tanzania Zanzibar as a correspondent, nikawa naandika habari za michezo na burudani, nikawa na ripoti hii Sauti ya Tanzania Zanzibar habari za michezo.
Ehe. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Lakini ni katika maisha yalivyokuwa yanaendaenda, nikawa kile kipato ninachokipata bado hakinitoshelezi.
Mm. Yeah.
Nikarudi mjini Dar es Salaam. Mjini Dar es Salaam nikarudi tena chuo pale DSJ, nikawa nachukua diploma at the same time nafanya kazi Tanzania Daima, naandika habari za michezo na burudani.
Mhm. Mm. Okay.
Tanzania Daima pale pia as a correspondent tunalipwa kwa story.
Yes.
Nimeenda nimeenda bado maisha yakawa magumu, nikaingia kwenye kuimba. Huku ni mwandishi wa magazeti, huku naimba taarabu.
Mm.
Nikaanzia kundi moja nani inaitwa Super Shine.
Mhm.
Ikawa pia kipato chake kidogo. Nikutoka Super Shine siku moja nikaenda Jahazi. Isha Mashauzi alikuwa anaumwa sikio, Mzee Yusufu nikaomba kupanda stage. Kipindi hicho ndo jahazi jahazi kweli kweli.
Mm.
Ukiimba jahazi wewe ndo msanii mkubwa, yani una nyota, yani unajua kuimba kweli kweli.
Mm. Mm.
Ndo nikachukuliwa pale na mzee, ndo nikaanza sasa kutengeneza hela nzuri. Nikawa msanii wa jahazi huku na asubuhi naenda chuo, jioni naenda chuo, nikiamka asubuhi naenda Tanzania Daima, Tanzania Daima usiku jahazi kwenye show.
Kwa hiyo hapo Mwanne hela yako ulianza kuitengeneza ukiwa na miaka 20, lakini hela nzuri ulikuja kuitengeneza ukiwa na miaka mingapi?
Natengeneza hela hapo. Miaka 20, yes. Sasa kwenye miaka 22, 22, 2, 23.
Mhm.
Wakati huo tena nishapata kazi C2C.
Ulijisikiaje wakati unatumia pesa yako mwenyewe?
Nilikuwa najisikia fahari, niliona nimeshaanza kukua, japokuwa ile pesa nilikuwa nikiipata sifanyii majukumu ya nyumbani zaidi.
Mm.
Utataka upendeze, kila kwenye show ubadilishe nguo hii, ubadilishe kiatu hiki, makeup kama nini, lakini sio majukumu yale ya nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Hata mama siitwi mama hapo, ulipi kodi ya nyumba kwa sababu unakaa nyumbani, nyumba ya familia, umelipalipa sana baki hela cha umeme, umenunua buku buku mbili, lakini mwisho wa siku hela yako yote ni kwenye kula bata kama shoga yangu sasa hivi.
Mm. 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 Sarah, ulianza kutengeneza pesa yako ukiwa na umri gani?
Hapana, mimi sijasema hivyo. Mbona unapenda kunani? 18, nilikuwa na miaka 18.
Mhm.
Na ilikuwa ni kwamba nilikuwa ni mambo haya modeling.
Mm.
Nilimsindikiza dada yangu kufanya audition ya modeling, kulikuwa kuna tangazo.
Mm.
Kwa hiyo hilo tangazo walikuwa wanatafuta watu. Kwa hiyo mimi hawakuniconsider kwa sababu I was very young. Kwa hiyo nikaa tu nimekaa pembeni na mwangalia dada yangu anafanya.
Mm.
Lakini mimi katika maisha yangu kitu ambacho ninachopenda ni kwamba napenda kujaribu vitu vingi nijifunze. Kwa hiyo nikamwomba yule mkaka, nikamwambia anaweza nikajaribu na mimi. Akaniangalia, wewe katoto utafanya nini? Nikamwambia naomba, akaniruhusu. Nikafanya ile tangazo, I mean nikafanya ile audition, nikaondoka. Kuondoka sasa baadaye hivyo enda nikaja kuchaguliwa ni mimi. Kwa hiyo nikawa sina namba ya simu. Wakanitafuta sana, baadaye wakakumbuka alikuja na mtu, ule mtu japokuwa hatukusema kama mimi ni alikuwa ni dadangu. Wakampigia dadangu simu, kumpigia dadangu simu wakasema mdogo wako amechaguliwa na uweze amini Boke, lile tangazo litakuwa lifanywe muda mrefu, lakini director kwa sababu mimi sikuwa sipatikani. Kwa hiyo wakawa anajaribu kuweka purpose ya wasichana wengine. Director akasema I need this girl. Mtafuteni popote alipo afanye tangazo. Kama hivyo tuna postpone tufanye tangazo. Kwa hiyo nilipopatikana vile I was very excited, nikaenda kufanya tangazo. As always nikafanya, yani nilipwa hela nzuri tu.
Ukalipo. Mm.
Nikafanya tangazo lile, siwezi kumention kwa sababu ni kampuni fulani na ni kampuni kubwa sana hapa Tanzania. Nikafanya. Nilipofanya lile la TV, baadaye director akasema namtaka kwenye billboard kwamba she did the best. Kwa hiyo yule wa billboard akatolewa, nikawekwa mimi. And oh, my
We.
Hapo na miaka 18.
tangazo, it was my first, ilikuwa ni langu ya kwanza. I was all over Tanzania. Unajua ni I wake up in the morning, najiona mimi ule pale. Naangalia kwenye TV, I see myself. Kwa hiyo I was very proud, lakini it's too bad hela nililokuja kulipwa, mamangu aliichukua yote, nikumbuka nikapewa 50,000.
Yes, ulikuwa na miaka 18. Yeah.